Habari ambayo imekuwa ikitrend ama inaendelea kutrend ni kuhusiana na wimbo ambao ameutoa Tanasha Donna Oketch ama mke mtarajiwa wa Diamond Platnumz, kwa jinsi ambavyo inasemekana na wao wenyewe walivyoweka malengo yao, ila kuna watu ambao wanasema hakuna cha ndoa wala cha nini hapo, kutokana na jinsi ambavyo wanamfahamu Diamond Platnumz. Iko hivyo, sitaki kuzungumzia hayo, lakini kubwa kuliko ni kuhusiana na huo wimbo wake ambao ameutoa siku ya Jumatatu na unaendelea kufanya vizuri sana, kwa sababu ukiangalia siku ile ya Jumatatu tu yenyewe ndani ya masaa 7 ulikuwa kama namba ngapi hivi kwenye trending, na mpaka ikashika namba 2, ikashika namba 4, ikashika namba 4, ikashika namba 2. So ilikuwa ina trend sana kwa siku ya kwanza tu, ilikuwa more trending. Sasa sielewi mpaka sasa hivi itakuwa na viewers wangapi, lakini nyimbo ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana sana sana, japokuwa kuna watu ambao hata ufanye kipi wataendelea kuidisi tu, wataendelea kudisi, hawaangalii hata mazuri, mara nyingi sana wanaangalia mabaya. Kama ndani ya masaa 8 kwa siku ya kwanza iliyokuwa imepostiwa ilikuwa namba 2, ilikuwa ni trending namba 2, alafu ilikuwa na viewers 151K, alafu ndani ya masaa 7 ilikuwa on trending number 4, yani 4 ni trending, alafu ilikuwa na viewers 127. Unajua, na ndani tu ya masaa 5 ilikuwa na viewers 94K, alafu yani 94,000, alafu ilikuwa namba 7 on trending. Sasa kama ndani ya masaa 8 ilikuwa trending namba 2 na viewers 151K, je, mpaka sasa hivi leo siku ya ngapi itakuwa na viewers wangapi? Unajua Ikondo hivyo ni wimbo ambao unafanya vizuri, japo kuna watu ambao hawataki kukubali ukweli kuhusiana na huu wimbo ama kuhusiana na hiki kitu, na ndio maana wengi wameonekana kutosupport na wengi wameanza kumdiss nani Tanasha kwamba hajui kuimba na vitu vingine kama hivyo. Anyway, sitaki kuzungumza sana. Sasa watu wengi wamemsupport akiwemo Diamond Platnumz, alimsupport pale kwa kuposti ule wimbo kwenye Instagram page yake, lakini vile vile akasema okay, nenda mkauone link bio ya Tanasha na vitu vingine kama hivyo, naye alionekana kama kumsupport. Unajua ukifanya kitu hiko hata kama hujaongea maneno mengi unaonekana kidogo na yeye umeshamsupport, alafu yule ni mtu wake. Sasa kubwa kuliko ni kuhusiana na familia ya Diamond Platnumz, sivyo ambavyo tumeizoea. Inamsupport Tanasha kwenye mambo mengi, hata kwenye nini, kwenye ujauzito mpaka kujifungua alionekana kuwa bega kwa bega na Tanasha, lakini baada ya Tanasha kutoa wimbo wameonekana kuwa kimya, yani kuna ukimya wa ajabu ambao upo sasa. Watu wanajiuliza, mbona huyu mtu, mbona haikuwa hivi, mbona Esma na Mama Diamond hawamsupport vile vile na hata Uncle Shamte. Sasa Mama Diamond na Esma hawajaonekana kusupport wala kuposti wimbo wa Tanasha, na mara nyingi tumeona hata Mbosso akitoa wimbo basi kama sio Esma ujue Mama Diamond atauposti, kama sio Mama Diamond basi hata Uncle Shamte ataposti. Lakini kwa Tanasha hakuna aliyeposti zaidi ya Mondi, sio Juma Lokole, sio Esma, sio Queen Darling, sio Mama Diamond wala sio baba mwenye nyumba Uncle Shamte. Sasa watu wamekala makiulizo kwamba inakuwaje, mbona hawamsupport? Je, kuna nini kinachoendelea nyuma ya pazia wakati sio kawaida? Mbona kwenye mambo ya mtoto amekuwa akimsupport, kwenye malezi ya mtoto, hata kama Tanasha akiwa amesafiri, hata kama Tanasha akiwa ameenda kwenye kufanya issue zake za muziki, mara nyingi sana wanakuwa wanasupport. Kwa nini kwenye hii hapa usionyeshe support ya aina yoyote? Je, kuna ugomvi kati yao ama ni kitu gani? Au hawajapenda huo wimbo au umetoka kinguvu bila makubaliano ya watu? Hatujui ni kitu gani ambacho kinaendelea behind the scene ama nyuma ya pazia ama nyuma ya kamera, ila design fulani hivi kama issue ndo iko hivyo, japokuwa mwenyewe Tanasha ameshakiri kutodeal na vitu vya aina kama hiyo. Yani sasa hivi amesema yeye atafumbia macho vitu vya aina hiyo, yani hayupo tayari kupoteza muda wake na kudeal na hizo chuki ama mitazamo hasi juu ya watu ambao wanadis. Japokuwa hili wengi sana wameshaanza kuliongelea kwamba oh, Mama Diamond kashaanza kumchukia Tanasha, mke wake Tanasha na familia nzima kina Esma, mbona hawajaposti wimbo wake, mbona hawajamsupport? Jamani, support sio lazima iwe kwenye nyimbo, huenda wanasapotiana kwa vitu vingi ambavyo sisi hatuvijui, ila tu huenda kuna mambo ambayo yametokea hawajaweza kupost ama kusupport kwa wakati. Huenda watafanya hivyo mbele ya safari ama kadri siku zinavyozidi kwenda. Tusitegemee ama tusiweke yale mawazo kwamba tusifikirie negative wakati usikute mtu hata hafikirii kuhusu hilo.
Unajua, tutoe zile hali za mazoea, sio kila kitu ambacho kitafanywa vile ambavyo unataka wewe. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikatokea vikaingilia kati kwa kitu kisiweze kufanyika, lakini kwa kuwa binadamu ndo tumeumbwa hivyo kuongea ama kuzungumzia vitu ambavyo hata havituhusu, tunakuwa tunaongea alafu vile vile tunaongeza na ile chumvi ili mtu zidi kuonekana mbaya na mambo mengine kama hayo, lakini wakati sivyo ambavyo inavyokuwa. Kwa ndo hivyo, baada ya Tanasha kuposti wimbo, watu wengi sana wameposti, unajua watu wengi sana wamemsupport, lakini kuna wale ambao wameuponda huo wimbo na kusema kwamba wimbo mbaya, Tanasha hajui, mara oo bora Hamisa. Kwa maneno ni mengi sana yametokea baada ya Tanasha kutoa wimbo wake, lakini tumesahau ya kuwa hata kabla ya kutoa watu wengi sana walikuwa wanasubiri kwa hamu, na watu wengi walikuwa wana diss kwamba Tanasha alisema atatoa EP yake, mbona mpaka sasa hivi hajaitoa? Kumbe kuna mambo tu yaliingiliana hapo kati na ndio maana akashindwa kutoa, labda kwa sababu ya kumsapoti mpenzi wake Diamond kwenye safari ya Kigoma. Lakini vile vile tunafahamu kwamba alikuwa maternity, hata kabla ya kujifungua tayari alishatangaza kwamba huenda mwezi wa 11 atatoa kitu kikawa hola, huenda mwezi wa 12 atatoa ikawa hola. Kwa baada ya yeye kutoa na tayari kwa kuwa tayari alishatangaza kwamba itakuwa ni video, itakuwa kama ni nyimbo 3 au 4 ambazo itakuwa video na ambazo atakuwa amefanya collab. Sasa watu wakawa wanasubiri kuona kwamba hiyo collab itakuwa na ni watu wa Tanzania, wasanii wa Tanzania ama ni wa nje ya nchi ama ni nchi za jirani. So watu wengi wakawa wanasubiri kwa hamu. Sasa baada ya kutoa na kujulikana kwamba wimbo huo amefanya na Mbosso, watu wakaanza tena, oh, mara Tanasha kimepanda kimerudi, mbona hawajamuonesha kuanzia juu mpaka chini? Au kutokana na muonekano wake watu hana shape, hana mvuto, ndio maana wamemposti tu hivi cha juu. Unajua ndio maana wamechukua hiki cha juu tu. Lakini vile vile hata kwenye huu wimbo pia role model hajawa Tanasha, yani kuna mtu ambaye alichaguliwa kwa ajili ya kuwa kama role model, lakini vile vile hata Mbosso ameimba na Tanasha sawa, lakini hakuwa na uhuru kivile hata wa kumshika na kufanya nini. Anajua kabisa kwamba hii kitu hii ni mali ya shemeji, yani hii ni shemeji. Unajua vile unavyofanya kitu na ndugu yako, ama ukifanya mziki ama ukifanya kitu chochote kile na mtu ambaye kidogo I mean kuna ule sijui nisemeje, ni unajua kufanya kitu na mtu ambaye mnajuana kikawaida, tuna kufanya kitu ambacho na mtu ambaye mnajuana kivingine vingine, ama huenda mna undugu ama ni shemeji ama ni kitu kingine kama iko, unakuwa hauna ufree kiasi hiko. Na ndio maana hata kwenye hii video watu wengi sana wameanza kusema mbona sasa Mbosso amekuwa kama amebanwa, mbona hajiachii kwa Tanasha? Watu wamesahau kwamba huyu ni kama shemeji kwake, kwa lazima amrespect, lazima amheshimu kwa sababu ni mali ya nani? Ya Diamond. Na Diamond ni kama kaka ama mdogo kwa Mbosso, yani ni kama mtu na kaka yake, ama ni watu ambao wanashirikiana kwa vitu vingi sana. Sasa kuvuka mipaka kiasi hiko sio kitu rahisi kama tunavyofikiria, na ndio maana imekuwa design hiyo hapo, na ndivyo ambavyo imetokea. Japokuwa bado wengi ambao wanaendelea kudiss, though Tanasha amesema hata deal na chuki za watu wala ma haters. Aha, na Tanasha sasa hivi ameshakuwa mtu maarufu, kwa chochote kile ambacho anakuwa kinakifanya lazima watu wamdiss, yani wakubali akatae, lazima atazungumziwa tu, kwa sababu ameshaingia kwenye chama cha watu maarufu na ana date na mtu maarufu, kwa lazima hata yeye pia atazungumziwa, hawezi akakataa kuzungumza. Kwa hiyo inabidi tu akubaliane na challenge yoyote ambayo itakatokea, ama akubaliane na kitu chochote ambacho kitatokea, either kuzungumziwa ama kutokuzungumziwa, akubaliane tu na changamoto zote zitakazohusiana na hivyo vitu. Anyway, sijui ni nini mtazamo wako kuhusiana na hili, una lipi la kuongezea hapo kuhusiana na familia ya Diamond kutomsupport ama kutoonyesha support yoyote kwenye wimbo wa Tanasha? Na imekuwa ni tofauti kwa sababu Mbosso akiwa akitoa wimbo, amini hao kina Esma, kina Mama Diamond pamoja na nani, Uncle Shamte, Juma Lokole, wamekuwa ni watu ambao wanaposti sana hata Queen Darleen, lakini kwenye wimbo aliyeposti ni Diamond. Je, kuna utofauti wowote kwenye hiyo familia na Tanasha ama ni kipi ambacho kimesababisha hawa washindwe kumsapoti kwa aina hiyo ambayo tumeizoea? Na kupuhura kudropisha comment yako, usisahau kushare, kulike na kusubscribe.